Vigelegele tena kwa wingi sana.
Leo tumekuja hapa, angalieni mabilioni yaliyomwagwa kwenye mkoa huu wa Mtwara, bilioni 170 za kupeleka umeme, na REA ni wakala wa nishati vijijini. Mama amesema hapana, pamoja na kwamba Mtwara ni mjini, kuna maeneo yanafanana na ukijijini, na wao wapelekewe kwa gharama za vijijini. Ndio maana tumezindua mradi huu hapa leo. Huu ni kielelezo tu cha kazi kubwa ambayo tutaendelea kuifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu biidhnillah, mwezi wa 6 mwakani tumalizane na habari ya vijiji vya Mtwara vilivyobaki, tuhamie kwenye vitongoji, tuanze kupeleka umeme kwenye vitongoji. Tukitoka kwenye uchaguzi, hadithi yetu haitakuwa umeme vijijini, tutasema umeme vitongojini. Tunataka kila mtu apate umeme, kila mtu aone umeme, shule zetu ziunganishwe na umeme, na hili litawezekana kama mtatupa ushirikiano watu wa Mtwara. Sasa hili moja ambalo nataka nilieleze kwa mkandarasi. Tuna wakandarasi wawili hapa. Kwanza nawapongeza kwa kazi wanayoifanya, ni hatua ya kupigwa mfano, lakini waongeze spidi. Wakandarasi, heshima yetu iko mikononi mwenu. Tumewakubaliana na watu wa REA, tutafanya tathmini ya kila mkandarasi. Kama hufanyi vizuri, tutasitisha mkataba, tutafute mtu mwingine. Na mkandarasi mwenye nguvu ni yule ambaye hasubiri sana mpaka alipo ndio afanye kazi. Wewe si una hela, jenga, tutakulipa. Tumelipa mabilioni ya pesa, sitaki kusikia kisingizio sijalipwa. Wewe huna uwezo, acha wako wengine watafanya kazi. Sisi tutakulipa kwa wakati ambao hautachelewa kupata hela yako. Kwa hiyo miradi tulionayo iko mikononi mwenu. Nitarudi hapa baada ya miezi mitatu. Kama sitakuja mimi, naibu wangu atakuja. Tutafanya tathmini. Na REA msicheke na mtu. Mkicheka na hawa watu, hawa wananchi hawatatuelewa. Na hawa watu wasipotuelewa, hawa ndio wenye serikali. Serikali hii inatokana na wananchi hawa. Hao unaoona wamekaa hivi, hawa ndio wenye serikali. Sisi ni watumishi wao, wafanyakazi wao, lazima tuitikie kwenye mahitaji yao. Nitaka nimalizie kwa kuwaomba tena wakandarasi, kazi hii muifanye. Lakini kwa hatua mlioifanya so far mnakwenda vizuri. Pambaneni kuongeza spidi, si ndio? Leo nawapongeza sana. Unifikishie shukrani zangu kwa bodi yako na management ya REA kwa usimamizi mzuri kila mahali ninakokwenda, sehemu kubwa mnayoifanya. Wito wangu kwa TANESCO, wito wangu kwa REA, mchezo wa kununua vifaa nje ya nchi wakati tuna viwanda hapa ndani nayo zilipendwa. Yaani jamani, tuna kiwanda cha waya kiko hapo, unaacha kununua hapa, unaenda huyo nchi fulani ndiko unakonunua. Unataka nini? Hivi viwanda tukauze wapi? Nimewaambia TANESCO na REA, kuanzia leo na kuanzia toka nimeingia kwenye ofisi, lazima bidhaa zinazopatikana ndani ya nchi zinunuliwe nje ya nchi, zile ambazo hazipatikani nje ya nchi, ndani ya nchi ndio tuzitafute nje ya nchi. Kwanza tukuze viwanda vyetu, lakini pili tuvipe thamani, tuongeze ajira kwa watoto wetu ambao wameajiriwa kwenye hivyo viwanda.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkoa wa Mtwara una jumla ya vijiji 785 ambapo wakati tunaanza miradi hii vijiji 384 tu ndio vilikuwa vimefikiwa na umeme, lakini kuna vijiji 401 ambavyo havina umeme. Ni vingi sana. Kwa hiyo tulivigawa kwenye mafungu mawili kwa maana ya kuwapata wakandarasi wawili. Kwanza tulikuwa na mkandarasi mmoja anaitwa Central ambaye alikuwa vijiji 162 kwenye wigo wa awali, lakini tukawa na mkandarasi wa Tanamis ambaye naye alikuwa vijiji 113 kwenye wigo wa awali. Wakati wa utekelezaji mradi huu ikabainika kuwa kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vimeachwa, havikuhusishwa kwenye wigo wa awali, jumla ya vijiji 162 ambavyo nao tulifanya variations, tukamwongezea mkandarasi Central vijiji 114 na mkandarasi Namis vijiji 12. Ikafanya jumla ya vijiji 401 vyote ambavyo vilikuwa vina umeme kwenye mkoa wa Mtwara kuwa vimepatiwa wakandarasi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hadi kufikia sasa vijiji 193 tayari vimeshawashiwa umeme na vijiji 208 vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi wa line. Tuanza kutengeneza miradi mingine. Kama utakumbuka tukiwa Ngara uliagiza kwamba tuwe na miradi maalum kwa ajili ya maeneo maalum. Kwa hiyo tukaandaa mradi wa kupeleka umeme kwenye vituo vya mafuta, vya maji pamoja na taasisi za afya, lakini pia kuna miradi ya kupeleka umeme kwenye migodi midogo pamoja na maeneo ya kilimo.
Yote hiyo ipo. Kwa hiyo jumla REA tuna jumla miradi mitano. REA 3 round 2, lakini mradi maalum wa kupeleka umeme kwenye vituo vya maji pamoja na taasisi za afya, lakini umeme wa kupeleka kwenye migodi midogo pamoja na taasisi, maeneo ya kilimo, lakini pia tukawa tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya peri-urban. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, peri-urban ni maeneo kama haya, yapo katikati ya mjini na vijijini. Zamani tulikuwa tuyapelekee umeme tukisema kwamba maeneo haya ni ya mjini yapelekewe na TANESCO. Lakini tulifanya tathmini tukabaini kuwa maeneo haya yana hali sawa na yale ya vijijini, na hata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ukiangalia hayana tofauti na yale ambayo yako vijijini kabisa. Kwa hiyo nayo haya tukaanza kuyapelekea umeme, tukayatengenezea mradi maalum ambao tunaita ni peri-urban, ambao mradi huo ndio huo ambao tunauwasha leo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 170 katika mkoa wa Mtwara kwa miradi yote hiyo mitano na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinafikia na umeme kabla ya mwezi wa 6 mwaka kesho.